Niliolewa na mwanaume fulani kwa sababu ya kitu fulani.
Na kuna mwingine hicho kitu ambacho kaingia, yani kaenda kwenye ndoa kwa sababu hicho kitu mpaka sasa anaweza kwambia hajakipata.
Hajakipata. Nimeingia katika ile ndoa kwa sababu ya kitu fulani.
Si matarajio.
Na yes, na kuna mwingine anaolewa bado hana ukomavu wa kwenye ile ndoa. Sasa yes, kadiri anavyopevuka ndipo anapomchukia yule mwanaume.
Anaenda kukomalia huko huko.
Anasema hili nalo
Niliona
Yaani
una
unajua akili nyingine, kuna mwingine labda aliolewa kwa sababu aliona pale mtaani au wenzake wote pressure ile ya kwamba mimi hapo ataanza kunisema nazunguka sana.
kuna mwenzake kaolewa. Na mwingine anasema kweli.
Kumbe ile ndio unasemwa kweli, lakini kumbe ile kuzunguka kwako ndio kuna kufanya wewe unapata kujua kipi kibaya, kipi unajua muda mwingine hasa mabinti ambao sasa hivi unakuta ndoa ni nyingi sana alafu hazidumu.
Unakomaa. Haziwezi.
Ukiwa unasema labda unaolewa, kisha unaolewa kwamba mimi niko tayari kuolewa. Sio naolewa kwa sababu mtu fulani ameolewa, sio naolewa kwa sababu mtaani watu wote wameisha mimi nitasemwa.
Yes.
Yaani hapo mtaani wewe acha wakuseme, acha wakusimange, ili ikafika baadaye umeenda kuolewa ukaanza kujuta, kwa nini hichi kitu sijakifanya. Unakuta mtu anaanza kusema yani mimi kwa sababu tu nimeolewa mapema, ila nilitamani kufanya hiki kitu. Sio ulitamani, wewe hapo ulijikosesha kufanya hicho kitu kwa sababu ya kufuata mkumbo wa watu wengine.
Yes. Na mwingine anahisi yale mapenzi wanayoishi na yule girlfriend na boyfriend ndo anahisi ndio maisha ya ndoa yatakuja kuwa kama hivyo. Kumbe maisha ya ndoa yana utofauti mkubwa sana na girlfriend na boyfriend.
Ah, sana.
Yaani swala linaloitwa ndoa, na ndio maana kinatangulia nini?
Kina cheti. Alafu ndo unaingia darasani.
Cheti ndo. Kudadadeki kufa hakuna breki.